Upako wote pe, unabaki mweupe.
Ndio.
Macho. Macho tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwamba kuna watu hata pakiwa na misiba, yani anajijua kwamba hana ujasiri wa kuangalia maiti, lakini utamkuta naye ni kimbelembele tu. Sasa akishafika pale akiangalia pu chini kazimia, ana ndugu naye wala nini, yani off. Sasa kilichokupeleka macho nini? Macho.
Macho.
Hey, fulani ananitokea, ulienda kumwangalia nini? Au mwingine analisikia tu, kapita tu barabarani na anasikia harufu mbaya. Umbea wake mpaka aende atafute nini? Hayamuhusu. Bwana, nimefika mahali nikasikia harufu, nikaenda kuangalia kwamba ni harufu ya nini, nikakutana alimzogala, nasikia kinyaa kula, ulifata nini? Nini? Macho yamekukosesha.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Macho yana uwezo wa kukosesha.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Saa 5 za usiku unaangalia mafilamu ya kutisha. Hivi unafikiri utalala usingizi wewe? Utalala. Yaani utalala usingizi wa mangamngam kwa sababu umeataka mwenyewe. Macho unaangalia mara filamu limekatwa kichwa, ta, kichwa kimeenda kule, ta, kiwiliwili kule, ta. Alafu eti unalala. Haulali, hutalala.
Amina.
Yaani wewe utalala unahisi unapetiwa petiwa, unalala usingizi wa manga, umeataka mwenyewe macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anasema ukiona jicho lako linakukosesha ngoa. Kuna macho ambayo Bwana Yesu apewe sifa. Hayatakiwi tuyape nafasi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila atakayeniangalia kwa jicho baya, iwe ni biashara yangu, iwe ni huduma yangu, apofuke macho, katika jina la Yesu.
Kila atakayeniangalia kwa jicho baya, iwe ni biashara yangu, iwe ni huduma yangu, apofuke macho Katika jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Si ndio alivyomfanya Paulo huyu jamaa?
Amina.
Akampofua macho kwa muda.
Ndio.
Hey, Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuyang'oe katika jina la Yesu.
Ndio.
Lazima hayo macho maovu tuyang'oe katika jina la Yesu.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Tusimame, tusimame, tusimame. Haleluya. Asante Yesu. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Twende tukamwabudu Mungu. Asante. Wakati tutakuwa tunaomba, utahisi macho yako yanawasha. Sawa eh? Haleluya.
Amen.
Utahisi macho yako yana nini? Yanawasha. Na naomba tunapoanza maombi haya na tunapoendelea, usifumbe macho. Usifumbe nini? Macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka hayo macho yatumike kama silaha. Kila kilichoingia ndani yako ambacho kimeua huduma yako, kimeua kibali chako, kimeua biashara yako, kimeua afya yako, leo kupitia macho ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Kila sumu na kila mishale iliyoelekezwa kwenye hayo macho inaenda kuyeyuka katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema e Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo.
Bwana Yesu, niko mbele leo
Tumejifunza neno lako juu ya macho kama silaha ya kiroho. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwenye kiti chako cha rehema, nikiomba unisamehe kwa yote niliyokosea, ninayoyajua na nisiyoyajua. Futa jina langu kwenye kitabu cha waovu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
na uliandike kitabu cha sasa ninakuja mbele yako Bwana Yesu, ikiwa kuna macho maovu yaliyonitazama yakaua huduma yangu, yakaua kibali changu, yakaua biashara yangu, yakaua ndoa yangu, yakaua afya yangu, kupitia silaha ya macho, katika jina la Yesu, jioni ya leo, kila sumu za kichawi zilizopenya kupitia macho, kwa jina la leo, leo, leo zikang'oke kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Sasa ninakuja mbele yako e Bwana Yesu, ikiwa kuna macho yoyote maovu yaliyonitazama yakaua huduma yangu, yakaua kibali changu, yakaua biashara yangu, yakaua ndoa yangu, yakaua afya yangu, kupitia silaha ya macho, katika jina la Yesu, jioni ya leo, kila sumu za kichawi zilizopenya kupitia macho, kwa jina la Yesu, leo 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 zikang'oke kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaomba moto, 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 moto kwenye macho yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba moto, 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 moto kwenye macho yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila uchawi uliofanyika kupitia macho, nikatazamwa, nikatazamwa, nikatazamwa kupitia macho, adui akanipata kupitia macho, upako ukaondoka kupitia macho, kibali kikaondoka kupitia macho, ujasiri ukaondoka.
Kila uchawi uliofanyika kupitia macho, nikatazama, nikatazama, nikatazamwa kupitia macho, adui akanipata kupitia macho, upako ukaondoka kupitia macho, kibali kikaondoka kupitia macho, ujasiri ukaondoka.
Leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, vitoke ndani yangu.
Leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, vitoke ndani yangu.
Kuna watu ambao walikaziwa macho, wamepoteza ujasiri, wamepoteza ule ujasiri ndani yao, wamepoteza ule ujasiri ndani yao, wamepoteza kabisa ujasiri. Jicho la uwivu, jicho baya limekukata pa. Umekosa ujasiri kwenye ndoa, umekosa ujasiri kwenye huduma, umekosa ujasiri kwenye biashara, kisa macho. Sema kwa jina la Yesu, kila jicho baya lililonitazama likaondoa ujasiri ndani yangu, leo hiyo sumu iondoke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila jicho baya lililonitazama likaondoa ujasiri ndani yangu, leo hiyo iondoke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sasa, sasa kila uchawi, kila uchawi niliyologwa kupitia macho kwa chochote kile, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sasa, sasa, kila uchawi, kila uchawi niliyologwa kupitia macho, kwa chochote kile, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila jicho ovu lililonitazama tangu ulimwengu, kabla jicho lililonitazama kwa
Yesu, kila jicho ovu lililonitazama tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu huu, kabla sijaokoka, jicho lolote lililonitazama nikiwa mchanga, nikiwa mtoto, kwa jina la Yesu, jicho baya, jicho la waovu, leo likaua ndoto yangu, likaua ndoto yangu.
mtoto, jina la Yesu, jicho baya, jicho la leo kaua jicho la tazama mama yangu wakati
Jicho la kichawi lililomtazama mama yangu wakati akiwa na ujauzito wangu, leo kila sumu iliyotokana na macho ya kichawi kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kila mapepo, kila majini, kila uchawi, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
leo, kila
Leo kila silaha ya macho iliyofanyika kwenye maisha yangu ninaing'oa, ninaing'oa kwa jina la Yesu.
ninaingoa kwa jina
Marafiki waovu walionitazama kwa wivu, ule wivu wao ukaua biashara yangu, ukaua huduma yangu, ukaua kibali changu, leo kwa jina la Yesu, hiyo sumu ninaitoa kwa jina la Yesu.
leo
Toka, Toka kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kila uchawi, kila uchawi wa kutazamwa niliyotazamwa vikafa ndani yangu leo, toka, toka kwa jina la Yesu. Kila uchawi wa kutazamwa nikapata ugonjwa, huo ugonjwa toka, toka. Kila ugonjwa ulioingia ndani yangu kupitia macho, toka, toka. Kila udhaifu ulioingia ndani yangu kupitia macho, toka kwa jina la Yesu. Kila roho ya kukataliwa iliyoingia ndani yangu kupitia macho, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uchawi ulioingia kupitia macho nikafeli, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uchawi ulioingia kwa kutazamwa, kwa jina la Yesu, leo nawapisha utoke ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa toka, kila umaskini toka, kila roho ya madeni toka, kila mikosi toka, kukataliwa toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ingia maombi ya vita sasa, ingia maombi ya vita, haribu kila uchawi ulioingia kupitia macho kwa jina la Yesu. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, usifumbe macho. Operation inapita, fuata maelekezo kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichouliwa kupitia macho, rapo shikatarabayando rika papa pasaka torobo rika yando ria masaya roko ria basaka. Nataka watu waombe, nataka watu tazama vibaya. Akasema maisha yako yote utakuwa mtu wa kuangaliwa vibaya. Oh, rapa yakata rapa yandoria masaya rika papa papa ramo yeterima matarabosika. Kila aliyekutazama, aliyetazama huduma yako vibaya, aliyetazama biashara yako vibaya, aliyetazama ndoa yako vibaya, aliyetazama masomo yako vibaya, kila sumu iliyoingia kupitia macho kufa kwa jina la Yesu. Mapepo yote ambayo yaliingia kupitia macho kufa kwa jina la Yesu. Walitazama biashara yako vibaya wakaipaka mavi, oh, kwa jina la Yesu. Oh, rapa papa papa rika papa papa. Sijaona watu wanaomba. Kuna watu wameondolewa kofi, wameondolewa kujiamini, wameondolewa kujiamini kwenye jamii, oh, kwa sababu tu walitazamwa vibaya, hivyo wamekosa ujasiri kwa jina la Yesu. Oh, rapa yakata, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, shambulia hiyo roho katika jina la Yesu. Kila aliyetazama masomo yako vibaya kwa jina la Yesu, kila aliyetazama afya yako vibaya kwa jina la Yesu, kila aliyetazama ndoa yako vibaya kwa jina la Yesu, kila aliyetazama rapo shikatarabayando rika papapa, wakatazama wakasema hautadumu kwenye hiyo ndoa, wakatazama wakasema hautadumu kwenye hiyo shule, wakatazama wakasema hautadumu kwenye hiyo huduma. Kuna watu ambao walitazamwa wakaangaliwa wakaambiwa kwamba hawatadumu kwenye hiyo huduma. Hilo ni jicho la kichawi limekutazama, futa kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wametazamwa kwenye biashara zao, leo biashara zao hazieleweke, futa hayo macho ya kichawi. Kuna watu ambao walitazamwa wakaonekana ni wagonjwa, leo wanadumu kwenye magonjwa, futa hayo macho ya kichawi kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao walipigwa mazongo kwa kutazamwa tu, leo kwa jina la Yesu futa katika jina la Yesu. Hata lile zongo ambalo ulipigwa wakati ukiwa mdogo, leo linafutika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu ambao walitazamwa wakaambiwa kwamba watakuwa na presha, leo presha inawatafuna, futa kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao walitazamwa wakaambiwa wana sukari, leo sukari inadumu katika maisha yao, futa kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao walitazamwa Wakaambiwa hawataweza. Leo kweli hawawezi, kila wanachothubutu kinashindikana. Futa kwa jina la Yesu. Walikuangalia wakasema hauwezi. Leo jicho la Bwana likuangalia, linasema unaweza. Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Rika papapa yakataramo rimasakata. Mara ngapi umeambiwa hicho kitu hauwezi? Mara ngapi umeambiwa hauna kibali? Mara ngapi umeambiwa hautafanikiwa? Walikuangalia kwanza, walikutazama kwanza. Walipokutazama ndio maana wakasema hayo maneno. Leo tuna delete, leo tunafuta, leo tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo tunafuta, leo tunafuta. Walikuangalia wakasema kwamba hilo somo hauliwezi. Leo tunafuta. Rapa yakata mataraboyenda rikasakata. Sijaona watu ambao wanazama kwenye ulimwengu wa kiroho. Futa kwa jina la Yesu. Macho, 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 macho yako kama silaha. Kaza macho, omba kwa ujasiri. Rapo yanda kila walichotamka juu yako, omba ukiwa umekaza macho kwa jina la Yesu. Walitamka wakasema hautafanikiwa, walikuona kwanza, ndio maana wakaleta hayo maneno. Oh, sikia nikuambie jioni ya leo, pasipo kukuona wasingesema. Walikutazama, walikutazama, ndio maana wakasema leo tunafuta kwa jina la Yesu. Leo tunafuta, leo tunafuta kila ambacho wamekutazama kwa jina la Yesu tunafuta matamshi waliotoa wakati wanaangalia. Leo tuna delete, leo tuna delete, leo tuna delete. Sijaona mtu mmoja anayefuta, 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 anayefuta. Walitazama, ndio maana wanasema, ndio maana wanasema. Walipotazama wakasema maneno, wakatunga sentensi kulingana na walivyoona. Oh, oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Macho, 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 macho kama silaha, silaha ya kiroho. Ninaona macho sasa yanaanza kufanya kazi. Rapo yanda, omba mtu wa Mungu, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Haya, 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 omba. Yes, yes, yes. Ripa papa. Hata kama utaona kuna miali ya moto inatoka kwenye macho yako, jua Mungu yuko kazini. Jua operation ya Mungu inafanya kazi. Pray, pray, pray. Omba, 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 omba. Raba yanda rabo. Rika papa papa. Macho kama silaha, macho kama silaha. Akamkazia macho, akamkazia macho. Na sisi leo tunawakazia macho wachawi waliotutazama vibaya kwenye huduma yetu. Oh! Yes, omba, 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 omba. Omba kwa bidii, omba. Yes. Hakuna kitu kinachotafsiriwa pasipo kuonekana. Oh, katika jina la Yesu kimeonekana, ndio maana wamekitafsiri kama wanavyojua wao. Leo tunafuta, leo tunafuta kila uchawi,